Jina la Bwana libarikiwe na kusalimu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, popote pale unaponitazama. It is me Pastor Abednego Leparako, nyundo ya Bwana. Sasa niko ndani ya mji wa Monduli kwa ajili ya kongamano kubwa la kuangusha ngome. Kongamano kubwa la kuangusha ngome. Kongamano hili tumeanza toka siku ya Jumanne na litakuwa endelevu mpaka pale Bwana atakapoona ngome zote za wachawi, za mizimu, za mapepo zinazokushikilia zimeanguka na zimeisha kabisa, ndipo utakuwa na mwisho wa kongamano hili. Nikuombe mkazi wa Monduli, unaponitazama, unaponisikiliza kutoka mahali popote pale ulipo, chukua nafasi hii, siku zinazoendelea na siku zilizobakia, Mungu akupe neema na Mungu akupe kibali na Mungu akupe nafasi ya kuweza kufika. Ni katika kanisa la Upendo Tanzania Assemblies of God, mtaa wa Roho Mtakatifu. Mtaa huu zamani walikuwa wanapaita mtaa wa Kongo, mtaa wa Kongo, lakini Bwana amepabadilisha sasa panaitwa mtaa wa Roho Mtakatifu. Na wewe mkazi wa Monduli, mkazi wa Sabasaba, neema hii ni ya kwako sasa. Unaposikia sauti hii, Mungu amemtuma mtumishi wake kwa ajili ya maisha ya Wanamonduli. Wanamonduli ni lazima wakombolewe, watoke kwenye laana ya uchawi, watoke kwenye vifungo, watoke kwenye balaa na mikosi, watoke kwenye kila laana iliyotamkwa juu ya maisha yao. Mtumishi wa Mungu Pastor Abednego Leparako tayari yuko ndani ya mji wa Monduli. Kongamano hili linaanza kuanzia majira ya saa 9 kamili za alasiri mpaka pale inapotimu majira ya saa 12 na nusu. Hapo Mungu akiachilia neema, watu wanaendelea kufunguliwa mpaka saa 1. Kwa hiyo Mungu akupe neema na kibali. Unaponitazama, ukisikia sauti, waalike na wengine. Walete wagonjwa wenye shida mbalimbali, Yesu Kristo atawaponya. Wenye kansa, pressure, HIV, waliofungwa na nguvu za giza, wanayolala wanaota ndoto mbaya, wako na vifungo vya kila namna, Yesu yuko na anaweza kuwaponya na kuwaokoa. Mungu akubariki sana. It is me Pastor Abednego Leparako, nyundo ya Bwana.